Mambo anitibua, anichafua kabisa. Yasema wanawake tuvae nguo sijui zimefika wapi huku chini, za buruta chini, za fagia mitaa zikifanya nini. Ati wanawake wa zamani sijui oh, mgeni angeingia anambia haya mgeni karibu, sijui atoke enda. Yaani vile alivyotu unavotu tufa, unataka tuwe saa hizi ni tofauti Abdalla Mambo, manake mwanamke alijifundisha kuwa sawa na mwanamume wakati mwanamume alipotelekeza majukumu yake. Umetaja kuhusu zamani Abdalla, ukisema oh, mwanamke zamani angenyenyekea kwa mwanamume. Twanyenyekea mpaka sasa, tuko wabaya, lakini tumejua haki zetu. Zamani mwanamume angeoa wanawake hata kama ni watatu, lakini angewapatia mahitaji yao, angetimiza mahitaji yao kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hata kama ana mke mmoja, yule mke alikuwa hafanyi kazi, yuko pale nyumbani, mume ndiye alikuwa anaitwa provider, anaenda anatafuta chakula, kama ni bills fulani zalipwa nini nini. Sasa leo hii inkuwa mimi msichana, unaona vile tuko na single mothers, huwezi jua kama kulikosea wapi. Inkuwa mimi msichana nimeolewa, nimezaa, niko nyumbani, niko na majukumu pale nyumbani ya zile shughuli za nyumba, alafu wewe kama mume haunitimizii mahitaji yangu, unifanya mimi nitoke pale nikatafute kazi niwe na pesa zangu. Sasa kama nina pesa zangu mimi hivi leo ninakuja kazini, bwanangu pia nkwenda kazini, tutatafuta sote. Tukirudi kule nyumbani, Abdalla, mimi kama nitapika, maanake sote lazima tule. Kama kuna vyombo vya asubuhi vya chai, mwingine na vyoshi, mume wangu pengine na vyoshi, mimi nipike ile sapa nani, Abdalla, sote tunchoka, tutatafuta sote, kama ni bili tutazilipa sote, kama ni mahitaji tutayatimiza sote. Zile enzi za zamani zimpitwa na wakati, na hapo mlipoacha kutimiza mahitaji yenu ndio mwanamke naye akaamka akasema, ah, kumbe nina haki zangu, kumbe pia naweza kujitafutia, kumbe si lazima nikandamizwe na mwanamume, si lazima niwe chini ya mwanamume siku zote. Ndio maana siku hizi muona kama tumkuwa tishio, hatujakuwa tishio, tumeamka, tumejua haki zetu, tumejua tunaweza fanya hili, na hata mwanamume akaondoka, basi naweza jisimamia hapa na hapa, lakini hatujasema tutakuwa wanyenyekevu, tutakuwa wanyenyekevu, lakini muelewe kwamba tumejua haki zetu, tutaweza kujisimamia, na kama sote tutakuwa tuwasimamia masuala ya nyumbani, basi mimi pia nikihitaji msaada mahali fulani, Abdalla, nisaidike. Sidhani kama ninakosea, Bi Khadija.